Katika mahangaiko yangu ya matibabu baada ya kufika mwisho kutokuwa na pesa na nimekaa muda mrefu ndani, napata maumivu kutwa nzima naumia, nikafikiria ni nani wa kuweza kunisaidia. Ona hapa niweze kumfata naibu spika, lakini nitamfateje? Kwa bahati nzuri nikapata namba ya simu, nikaweza kuandika SMS, kumwandikia SMS ya kwanza, ya pili, nikapata majibu asubuhi.
Haya ni maneno ya kijana Ramadhani, kazi wa mtaa wa Mwanyanje Uyole jijini Mbeya, ambaye kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa yupo kitandani. Anauguza mguu wake, alipata ajali ya pikipiki, amehangaika kujitibu bila mafanikio, ameuza kila kitu. Mwishowe akaamua kutafuta namba ya simu ya naibu spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Mara baada ya taarifa hizi, naibu spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu amewatuma vijana wake wa taasisi ya Tulia Trust kufika nyumbani kwa kijana huyu. Ni katika mtaa huu wa Mwanyanje ambapo vijana wa Tulia Trust wamekuja kumwona kijana huyu ambaye aliwahi kupata ajali muda mrefu na sasa hivi anaugulia bado yuko ndani. Naam, tumefika hapa katika eneo hili la mtaa wa Mwanyanje na hapa tumekutana na bibi wa huyu mgonjwa ambaye alipata ajali muda mrefu kidogo. Bibi, utatueleza haswa asili ya ugonjwa huu, asili ya kijana huyu kuwepo katika hali kama hii.
Huyu Lama, mimi
Wewe jina lako nani? Esther nani?
Esther Mwamlenga Mwandiara, mimi bibi yangu
Huyu mgonjwa wewe ni nani wako? Ilikuweje?
walikuwa naenda kusindikiza maiti wakati amekufa mwenzayo, akapata ajali mwaka jana mwezi wa 7. Hivyo amemaliza mwaka mmoja na miezi 4, huu wa 5. Wakati wamembeba kule KK wakaenda naye kule Makandana, wakasema kama yuko hali mbaya, tunafuata Makandana, wakasema hivi hapana, tumeona hali mbaya, tumempeleka rufaa. Kwenda rufaa, kufika kule mimi nikafika saa 8 ya usiku. Wakati nimefika saa 8 ya usiku nikaona wanasema muongezee damu na maji. Kabidi asubuhi ndio akasinduka. Wakati amesinduka ndio tumemaliza kama miezi 3 pale rufaa.
Naam, tupo na mgonjwa huyu Ramadhani. Ramadhani, utaeleza historia yako kidogo, asili ya tatizo lililokuta.
Na
Ilikuweje?
nilikuwa naelekea Tukuyu, kulikuwa kuna msiba kwenda tunamzika ndugu yetu, rafiki yetu. Kwa bahati mbaya nikapata ajali na pikipiki, ikanileta ambulance wapi rufaa hapo.
Tukuyu hakujifahamu.
Nikapelekwa pale wapi Makandana Tukuyu.
Tukuyu.
Baada ya pale wakasema bwana, ugonjwa tukupeleke rufaa, ikanibeba ambulance ikanipeleka rufaa. Kapata rufaa pale matibabu, nimekaa kama miezi miwili, lakini kiukweli kwamba hali ilikuwa ni ngumu, ina maana uchumi, pesa zikawa zimetuishia. Tukaweza kutoka pale kurudi nyumbani. Baadaye tukapata tena vijisenti, tukawa kuna sehemu tumeuza kama uwanja huko, tukaweza kwenda Ikonda. Baada ya kwenda Ikonda, gharama na zenyewe zikawa ni kubwa, tukawa tumeweza kushindwa, ikabidi kuweza kurudi nyumbani.
Una muda gani toka ulipopata ajali mpaka sasa hivi?
Saizi ni mwaka mmoja na kama miezi 4. Katika mahangaiko yangu ya matibabu baada ya kufika mwisho kutokuwa na pesa na nimekaa muda mrefu ndani, napata maumivu kutwa nzima naumia, nikafikiria ni nani wa kuweza kunisaidia huu msaada wa kutibu huu mguu, maana matibabu yake ni makubwa mno. Nikaweza kufikiria, nikaona hapa niweze kumfata naibu spika, lakini nitamfateje? Kwa bahati nzuri nikapata namba ya simu, nikaweza kuandika SMS, kumwandikia SMS ya kwanza, ya pili, nikapata majibu asubuhi. Nikapigiwa simu na mheshimiwa diwani Ngogo kwamba wewe, nilimwandikia SMS, naomba mheshimiwa Dr.
Ulimwandikia SMS ulisemaje?
Tulia, mheshimiwa spika, unisaidie, mimi ni mgonjwa wa mguu, naomba unisaidie matibabu, nateseka sana. Nilipokuwa tu nimemwandikia hiyo SMS asubuhi, nikapigiwa simu. Baada ya kupigiwa simu nilipata furaha kubwa sana, maana nikaona sasa uzima nimeisha upata. Na kweli na saizi tukaenda na mheshimiwa Ngogo hospitali, tukaweza kuwaona madokta na gharama zote wameziorozesha huko, wamewasiliana na yeye na mheshimiwa Tulia akapiga simu huko kwa mkurugenzi wa pale hospitali. Mpaka sasa naendelea na matibabu na kesho natakiwa kwenda hospitali.
Kwa ujumla ni kwamba mgonjwa wetu Ramadhani yeye alikuwa ameomba msaada baada ya kupata tatizo hili kwa muda mrefu. Aliomba msaada kwa Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa kuandika message akiwa Dodoma. Kwa hiyo kwa moyo mzuri alionao Dr. Tulia Alijibu ile message, lakini akaniomba mimi nije nimuone yuko wapi, kwa sababu alikuwa hamfahamu kabisa. Akaniomba akasema, bwana, nakuomba nenda ukamuone huyo mgonjwa. Kwa akanipa namba yake. Mimi nilitafuta namba yake, nilimpigia, akapokea. Kwa nikamtafuta nikamwona, na akaeleza matatizo yake kwa kirefu sana kama ambavyo amejieleza. Na mimi nikarudisha majibu kwa Mheshimiwa Dr. Tulia. Yeye akasema basi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika alirespond kwa message tu aliyoandikiwa na mgonjwa, sio?
Ya, kwa message tu, yani alipoandikiwa kwamba ana shida huyu mgonjwa anahitaji msaada.
Diwani kwa ushirikiano, lakini pia nitoe pole kwa jambo kubwa ambalo mmeweza kulifanya, lakini pia nitoe pole kwa mgonjwa mwenyewe na familia nzima. Mimi kwa majina naitwa Joshua Mwakanolo. Mimi ni mtumishi kutoka taasisi ya Tulia Trust. Na tulipopata ujumbe huu kwamba diwani aliweza pia kuwasiliana na mheshimiwa na process ambazo ameweza kuzifanya kwenda hospitalini na nini, lakini pia akatutuma kwamba lazima tuweze kufika tuje kukuona, kukupa pole, na anakupa pole sana. Na anasema kwamba kadi ya Mungu atavyoweza kutujalia papo majaliwa, anaweza yeye akaja pia yeye mwenyewe kuja kukuona, lakini vile vile ataendelea kukusaidia kuhakikisha kwamba unaweza kupatiwa matibabu kurudi kwenye hali yako. Sasa tunashukuru kwa kuweza kufika eneo hili. Kikubwa kilichotuma Dr. Tulia kuja hapa, jambo la kwanza ni kufahamu mgonjwa anaishi maeneo gani. Lakini jambo la pili kujua mazingira ambayo mgonjwa anayaishi. Lakini jambo la tatu kujua pia hali ya mgonjwa inaendeleaje ili aone namna ya kuweza kumsaidia ili kuweza kurudi kwenye hali yake ya mwanzo. Lakini jambo la tatu ni kutoa pole kwa familia nzima, lakini pia na watu mbalimbali ambao wanaishi nao karibu kwa jinsi ambavyo wameweza kutoa ushirikiano hadi hapa alipoweza kufika. Lakini vile vile mbali na hayo, tunaamini kwamba atakapoweza kuja kwa hapa Mbeya, nafikiri inaweza ikawa ni njema zaidi, na naamini kwamba atapita kuja kuweza kumuona mgonjwa kwa sababu hajawahi kumuona. Huwa anaweza huwa anamsaidia tu, lakini kumuona kwa macho hajawahi.
Kwa hali ilivyo, msaada anauhitaji tena wa hali na mali, anauhitaji msaada mkubwa sana, maana.
Kutoka hapa eneo la Mwanyanje Uyole jijini Mbeya, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.